Jana tulikuwa tunazungumza kuhusu walimu wakuu ama baadhi ya walimu wakuu kuongeza karo na kuwanyanyasa wazazi kwa kuwaitisha pesa nyingi, lakini leo naona bado wazazi wanalia kuhusu mtaala mpya wa elimu CBC.
Yes.
Wazazi wengi bado wanasema CBC is very very expensive. Ukiangalia kwa makundi ya WhatsApp, ukikutana na wazazi huku nje baada ya kutoka kwa show, wazazi wanasema Melody na Ateya, enendeni mkaangazie hili swala, maanake kama wazazi tunaumia. Sasa mimi nina swali kwako
Uliza.
kwamba ni lazima wazazi wa embrace gharama ya CBC au kuna baadhi ya walimu ambao hawajaelewa mtaala mpya wa CBC, wao ndio wana exaggerate gharama ya CBC?
Wajua inategemea hawa walimu si walikuwa wamepelekwa training. Kile ambacho mimi sielewi, manake unaona unaitishwa gumboot, uitishwe apron, uitishwe nini. Shule zingine utaitishwa printing every day. Unakuta kwa siku mtoto ameambiwa alete print out kama tano, unaona akipeleka print out kama tano na ni colored, we anza kupiga hesabu, manake hauna printer kwa nyumba, hauna printing papers kwa nyumba, so lazima uende cyber. Hawa ni wa Nairobi, wa ushago nao pia sasa badala ya hiyo ni 200 100, 200 100, 200 100 hivyo. So ndio manake watu wameanza kusema CBC is becoming expensive.
It is very very expensive. Waziri lazima hapo pia usaidie, uingilie kati. Aidha, kuna baadhi ya walimu ambao hawajaelewa huu mtaala mpya wa CBC, kwa hiyo wana exaggerate, wanaitisha wazazi vitu ambavyo ni zaidi vya ziada ambavyo hata watoto wanaweza wakadu without, or wazazi wa embrace CBC, mjue kwamba ndo mtaala mpya na ndo ulimwengu wa leo. Ulimwengu wa leo unaangazia uweza wa mtoto, si kitabu tu kwa kusoma, lakini the inborn talent in the baby or in the kid.
Lakini unajua CBC ni practical.
That's the point.
Na unajua practical kama ni kupika, wanaambiwa nini apron, mtu anavaa apron.
Umeona?
Unaambiwa record video ukipika kwenu, ukifagia nyumba. So walisema ni parent involvement, either ndio ni expensive ama wazazi kwa vile hatujazoea hii mambo ndio tunaona ni expensive.
Wanasema basi.
Na wengine wanasema vitabu ni nyingi vinahitajika, itabidi serikali. Hata nimeona KUPPET wamesema wanahitaji a national stakeholders conference, watu waweke vichwa pamoja, waseme hadi grade 5, are we on the right track? Kuna mahali panaweza rekebishwa, kuna vitu vinaenda kombo, and I think that is welcome.
Haya basi, hiyo kesho tukijaliwa, msikilizaji, tutakuwa tunazamia swala zima la CBC. Kesho usikose mjadala wa JamboKenya, manake tutakuwa na mtaalam mzuri sana ambaye